Ya Namungo, wazee wa hatuchezi, kila wakifunga goli utasikia tu vibe linaitika huko, hatuchezi, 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 hatuchezi.
Nchi bwana.
3-0 ndio matokeo ambayo ameyapata leo. Performance jinsi ambavyo ilikuwa, lakini pia aina ya magoli ambayo yamefungwa. Niliona pia Namungo wakati wameanza walionyesha ushindani kabla ya kufungwa yale magoli, kuna namna ambavyo walikuwa wanawa challenge Yanga, lakini baada ya kufungwa magoli kuna kitu kilipungua.
Yani kwa sababu unajua pia wameanza na tempo kubwa sana. Na unacheza na timu ambayo inaweza kuhimili pressure ya aina yoyote ile ambayo wanakutana nayo kutoka kwa mpinzani. Ni ubora na utimamu tu wa wachezaji wa Young Africans, bench lao la ufundi linajua sasa hivi tunahitaji nini kwa mechi yenye kasi kiasi hiki, tunatakiwa kufanyaje ili tuweze kupunguza hiyo pressure na madhara ya kuja golini kwetu, kwa sababu ya wachezaji wao wanaweza kung'amua hizo mbinu za mwalimu. Kwa hiyo ni faida kubwa kwa upande wao, na ndio maana ukiangalia hata aina ya magoli ambayo wanafungwa ni magoli ambayo yana mipango. Angalia goli anafunga Stephane Aziz Ki, kona fupi, mali imetoka imeenda kwa Max, kafanya alichokifanya, amepiga kisigino. Na unajua kuna wakati mimi najiulizaga goalkeepers kuna muda sijui wanawaza kitu gani. Near post ndo unakofungwa. Yaani mimi goalkeeper ukiwa unafungwa near post, kuna vitu vingi mimi unanipa maswali. Huenda mazoezini ni sehemu ambayo huzingatii kinachofanyika. Huenda ni uwezo wako binafsi una tatizo. Yaani huenda mazoezini unapokea vitu ambavyo ni sahihi, ila wewe una matatizo yako mengine, kwa sababu tunasema mpira ukiwa kushoto, wewe unakaa near post. Kwa sababu ikitokea mtu anapiga hapo isiwe rahisi kufunga. Far post kuna watu ndo wanatakiwa kuilinda pia, na wewe una hilo jukumu. Ila ukiangalia mahali alikofungiwa, mpira ulikokuwa ndo kule kule.
Timing.
Na hapo inabidi pia unampongeza Stephane Aziz Ki kwa sababu akili ya goalkeepers wengi, na hiki ni kitu ambacho hakitokei bahati mbaya, ni vitu ambavyo pia wanafundishwa wakiwa mazoezini, wanaona kwamba goalkeeper akiwa near post, njia sehemu na rahisi ya wewe kufunga ni far.
Ni far, yeah.
Weka far. Kwa hiyo unakuta magolkipa na wenyewe wakiwa kwenye hayo mazingira, akili yake anamtuma tu ili mtu afunge goli rahisi zaidi ni kule ambako space ni kubwa kuliko hapa nilikokuwa mimi, ila Azizi ameweka pale pale na chuma kimeenda. Naamini ni ubora tu wa wachezaji wa Young Africans umeenda kuwa hukumu Namungo. Levels ya mchezaji mmoja mmoja. Kuna watu ulikuwa unaona kidogo wanajitahidi kuonyesha. Kuna midfielder mmoja ni Mkongomani, somebody Jojo. Ndio ulikuwa unaona kuna namna anaweza akachukua mali akatani akapasia kushoto akapasia kulia. Wakishavuka tu lile duara la katikati, mipango ya Namungo imekufa. Yaani hawajui ni kitu gani kingine wanahitaji. Ndio maana leo unaona kuna muda Mwamnyeto inapigwa mali anazima anavyotaka, anatani anakokutaka, anapasia, kwa sababu tayari Namungo alishaingiza hiyo hofu kwamba tukianza kufunguka, tukianza kufanya pressing, hawa wachezaji hatuwezi kwa press na tukapata mpira. Mwisho wa siku tunatengeneza mashimo, Azizi anaona space anapasia, tumefungwa. Ni tunasema wangekuwa wako clinical zaidi. Hii ni mechi ambayo ina chuma 5 ina chuma 6.
Lakini tukiacha hapo ambapo amezungumza Hans, kwenye huu mchezo pia tumeona namna ambavyo wamecheza Namungo na wamecheza Yanga. Ameelezea vizuri hapo kwenye eneo la mbele ambako ndio Mwamnyeto anafanya hiyo kazi, kwa maana ya kwamba kule ambako anacheza washambuliaji wa Namungo. Baada ya kuumia yule ambaye alikuwa ameanza, akaingia Kagere, angalau kulienda kuchangamka. Kwa nini pengine kocha hakuopt kwanza na Kagere?
Mimi nadhani Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha wenye experience ambao tuko nao, na Mgunda anamjua vizuri Medi kwa sababu wamekuwa wanakutana toka kitambo hicho. So ina depend na fitness ya Medi, lakini pia work rate yake kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu humpangi mchezaji kwenye mechi yenye intensity na kasi kama hii kupitia jina lake na ukubwa wake.
Okay.
Unampanga kutokana na performance yake kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kwenye uwanja wa mazoezi. So kwa siku za hivi karibuni kama Medi amekuwa anapotea, na ni kwa sababu ametumika sana. Mimi nimeanza kumuona Medi akiwa Uganda, baadaye Gor Mahia, baadaye Simba ametumika for so long, baadaye amekwenda nadhani ni Singida Medi umeona
Medi Kagere.
Singida alienda Bensa.
Ametoka Singida ndo ameenda Namungo kule. Kwa hiyo ametumika kwa muda mrefu. Yaani inawezekana bado ana feel kwamba anatakiwa kutengeneza pesa ya Tanzania, lakini sasa mwili uko tayari kukimbia. Ni yule Medi ambaye tulikuwa tunamuona yuko more clinical kwamba atapata nafasi mbili zote ataziconvert kuwa magoli au atatumia nafasi moja. Hivyo vitu vimeanza kupungua. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini mwalimu aliamua kumwanzisha benchi. Inawezekana hakuwa tayari kwa ajili ya dakika zote 90. Lakini ni kwamba Namungo leo wamekutana na Kitu ambacho sio saizi yao kwa maana ya Yanga.
Yeah.
Quality ya Yanga ni superior kwa kiasi kikubwa sana kuliko Namungo, na ni mechi ambayo Yanga wameshinda magoli 3 pasipo hata kukoki gia ya tatu. Yani walihitaji kutumia gia ya kwanza, gia ya pili, au kwenda hata gia ya tatu, kwa sababu kama tungeiona ile Yanga ambayo ina press kwa haraka and then inatembeza mpira kwa haraka and then inawezekana Namungo angefungwa hata magoli 7-8, lakini ni hao Yanga ambao hawakuweza kukoki hiyo gia kwa 100% kwenda hata gia ya tatu.
Sio kwamba ni kutokana na ushindani ambao walikuwa wanaopata ndio maana walishindwa kuchange gear.
Lakini no, naijua vizuri Yanga, najua quality ya Yanga jinsi ambavyo wanacheza mpira.
Mm.
Of course tumeona jinsi ambavyo wamekuwa na score magoli mengi sana. Tumekuwa tunaona jinsi ambavyo wanacheza kwa intensity. Ile intensity ambayo tumekuwa tunaiona ya Yanga leo nadhani hukuweza kuiona kwa 100%. So inakuonesha jinsi gani ambavyo watu hawakuweza kukoki gia. Na Hamdi mtego wake ulikuwa sehemu moja kuu, upande wa kulia ambao ni upande wa kushoto wa Namungo.
Mm.
Yanga walihitaji kulioverload lile eneo. Tunafanya nini? Tunahitaji kutengeneza triangle upande wa kushoto wa Namungo ambao ni upande wa kulia. Nini kinafanyika? Kipindi cha kwanza tulimwona Kibwana Shomari muda wote up and down, anapanda na kushuka. By the way, lazima nimpongeze sana kijana, amekuwa na improvement kubwa sana kwa sababu alikuwa na hiyo weakness ya kuwa hatari na tishio pale ambapo anavuka mstari wa katikati kwenda mbele zaidi.
Mm.
Lakini nowadays baada ya kupata ushindani kutoka kwa Mwenda na kwa Sotola yao, anaonekana kuwa na improvement kubwa sana. Kwa hiyo alipokuwa anavuka mstari wa katikati anakwenda kule kutengeneza triangle au umbo la pembe tatu baina yake Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo anakwenda kum-overload fullback wa kushoto wa Namungo. Kuna muda Saleh Karabaka alikuwa anashuka, lakini bado ni 3v2, and then tutazungumza wachezaji watatu wenye quality wa Yanga. Ndio maana unaona magoli mawili ya kwanza ya Yanga yametokea upande wa kulia.
Mm.
Ukitazama goli la kwanza ziligongwa, Max Nzengeli akamwekea Stephane Aziz Ki. Lazima umsifie Aziz Ki, shuti lilikuwa na nguvu kweli kweli, hakuhitaji kuwa na mambo mengi zaidi. Lakini ukitazama goli la pili ambalo pia limefungwa pia ni goli ambalo limetengenezwa kutokea upande wa kulia, Kibwana Shomari akienda kupiga cutback pass and then mfungaji Prince Dube akareceive vizuri, akatani and then akachagua engo akaweka goli.
Mm.
And then tumekuja kuona Dube mwenyewe anakosa magoli. Kwa hiyo ni hiyo mechi ambayo ilikuwa imewalemea sana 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 Namungo, na kama Yanga wangekoki gia kwenda ya tano, I think Namungo leo kitu ambacho kingewakuta sijui ingekuwaje. Performance nyingine ilikuwa ni ya Bakari Nondo Mwamnyeto. He was superb kiukweli.
Mwamnyeto ya.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na criticize, lakini leo kila ambapo Namungo alikuwa wana push, wana push, wana push kwenye counter attack, alikuwa anaonekana kuwa imara zaidi, alikuwa dominant hewani, lakini pale ambapo alihitajika kufanya blocks alifanya vizuri, tackling alikuwa anafanya vizuri, Tumia alikuwa na mechi nzuri sana. Lakini Duke Abuya, what a player kwenye midfield. Unajua ukimtazama Duke Abuya unaweza ukaona underrated kwa sababu tunaijua class ya Khalid Aucho, tunajua work rate ya Khalid Aucho, tunajua ukubwa wa Khalid Aucho, lakini tazama siku za hivi karibuni kazi ambayo anaifanya Duke Abuya kwenye midfield, engine aliyokuwa nayo muda wote utamkuta kwenye zoni ya 8 anaanzisha mashambulizi, anakwenda kwenye zoni ya 11, anasogea mbele zaidi kwenye zoni ya 14 kuwasaidia namba 10 ambao wanakuwa wanafanya mikimbio ya uongo pembeni, and then work rate yake pale ambapo timu inapoteza mpira anaweza kukava eneo kubwa sana la uwanja. Na kuna kitu Watanzania wengi hawajui. Unajua Duke kwake ni bahati kucheza Yanga.
Mm.
Duke ni Mkenya.
Eh.
Unajua baada ya kusajiliwa Yanga, kijijini anakotoka kule kwao, watu walikusanyika kuweka TV kumtazama Duke akitazama, yani Yanga wakicheza kwa mara ya kwanza, yeye akiwa anaitumikia Yanga.
Wewe usiniambie.
Duke Abuya.
Eh.
Yani kwake ni fahari, yani kwamba anawakilisha raia wa Kenya kutoka kwenye kijiji ambacho anatoka, yeye kucheza Yanga, wanamuona kama mfalme. Kwa hiyo anaenjoy sana.